Naam, unaendelea kutazama SemaNaCitizen, karibu tena, na tunaendelea kuangazia athari za mafuriko katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Na nikirudi tu kwa wageni wangu ambao wamekuwa katika studio hii leo, tunaanza na wewe Bwana Madhoko, ni kwamba tumeona katika kaunti ya Trans Nzoia, Collins Shitabai alipokuwa akiweza kuzungumza tu vyakula vinaharibikia shambani. Wito wenu kwa wakulima ni upi kwa sasa kama watu ambao wanashughulikia masuala ya vyakula?
Katika upande wa wito hasa ni upande wa areas zile ziko zinaitwa ASALs,
Maeneo kame.
kwenye ukame, eneo kame huko hasa hasa ndio tunafanya kazi mingi, kwa sababu wakulima wa huko ndio sana sana wanaathiriwa sana na mafuriko, na ndio sana sana wanaathiriwa sana na jilali. Kwa hivyo ile tunawaeleza ni kuangalia hali ya anga, kujua ni wakati gani tunaweza kuangalia mifugo yetu. Wakati wa jilali tunawahimiza waangalie ile magonjwa yote inakuja wakati wa mafuriko. Mafuriko iko na magonjwa yake, jilali pia iko na hasara zake. Katika upande wa jilali kuna ile mambo tunasema wakulima wawe wakiangalia, hasa hasa tunaita plant grazing. Watu wapange malisho yao, kwa sababu wakiendelea kuulisha mifugo yao kila mahali, inamaanisha wakati mmoja hiyo chakula yote imeisha. Hapo ndipo sasa sisi wanapiga duru kwa serikali kuu na kwa serikali za kaunti. Na sisi kama watu wa United Nations, unajua Kenya ni part of the United Nations. Kwa hivyo sisi hatuendi kuambia tufanye hivi. Sisi tunaangalia mikakati gani serikali kuu imefanya na serikali ya mashinani vile wamefanya, na tunashirikiana na wao. Tunashirikiana na wao kuangalia ni nini tunaweza saidia, ni wapi, kwa sababu kazi yote ya kusaidia wananchi ni ya serikali, serikali kuu na serikali ya mashinani. Sisi kama FAO tunaangalia serikali ni wapi inataka usaidizi wetu. Tunaingia kama saa hii tunasema tulikuwa na jilali, tulikuwa tayari tumeanza kusambaza chakula ya mifugo, tulikuwa tayari tumeanza kununua madawa ya wakati wa jilali. Wakati tunakuja kupeana hiyo chakula ya mifugo, nayo mafuriko imekuja. Hiyo si kumaanisha hii chakula ya mifugo tulikuwa tunaanza kupeana mwezi wa 9 na mwezi wa 10 ni mbaya. Sasa wakati huu vile unajua kama upande wa Turkana, upande wa Marsabit, upande wa Wajir, umeona vile mifugo imebebwa ama ingine imekufa tu. Ni kwa sababu wakati huo watu mifugo iko na njaa. Sasa sisi tunakuja na hiyo chakula, wakati mvua inaingia hivi, hapo kwanza ndio mifugo mingi inakufa. Hapo ndio chakula hii tunapeana sasa inahitajika. Inachukuanga, huwa unachukua wiki 2, wiki 3 kabla ya chakula ya mifugo kuja. Sasa tuko wakati wa mafuriko. Tunawaambia nini? Vile nilikuwa ninasema kabla ya kwenda break, nilikuwa nasema wananchi lazima waangalie. Hii sasa maji unaona imejaa. Hii maji unaona sasa imejaa kwa mashamba. Hiyo ni hatari kwa magonjwa ya mifugo. Mkulima wa asal wa hii sehemu kame hutegemea mifugo. Tuache kusema mambo ya ukulima huko. Ukiwa na mifugo inatoa maziwa, ukiwa na mifugo iko na afya, ukiwa na mifugo umepeleka iko na soko yake, njaa utakuta huko imeenda chini. Malnutrition, watoto watakuwa na maziwa ya kukula. Hiyo tunajaribu kuwaelimisha, tuweke mifugo ya kutosha ile inastahimili wakati huu. Tunatoka jilali tunaingia floods, tunatoka floods tunaingia jilali. Kwa hivyo tuangalie mambo ya climate change. Climate change means hakuna wakati saa hii tutakaa bila. Tusipoangalia mazingira yetu, wasipopanga mifugo yao vile watalisha, tutaendelea na kuwa na hiyo cycle. Hiyo cycle ya mafuriko, jilali. Kwa hivyo kama sisi FAO tunaingia, tuko na Tuko na projects zile zote zimekuwa passed by the national government, zile zimekuwa accepted by the na kaunti za huko mashinani na serikali za mashinani. Wote tumekuja pamoja kuelekeza akili zetu, mipango yetu katika mambo ya jilali na mambo ya mafuriko. Saa hii kuna ile tunafanya sasa, tuwasaidie. Wakati huu sisi kama mambo ya emergency tunajaribu kufanya kazi katika Turkana, tunafanya kazi Marsabit, tunafanya kazi Wajir, tunafanya kazi Isiolo, tunafanya Garissa, tunafanya Tana River na tunafanya West Pokot. Sasa angalia, tulikuwa tumewapangia karibu milioni 100 kufanya mambo ya jilali.
Na ni hao hao sasa mnafahamu wapangie sasa.
Sasa tumeangalia, tumewapelekea chakula ya mifugo. Saa hii tumeona sasa nayo floods imekuja, mafuriko imekuja. Saa hii ile pesa yote tulikuwa tumepangia sasa kununua madawa, hiyo madawa sasa tutachanganya, tuchanganye ile ya minyoo ile ilikuwa isaidia wakati wa jilali, na tuchanganye na ile sasa ya kuzuia magonjwa kama Rift Valley fever. Magonjwa kama hii inatokanga kuoza kwa miguu, tunaita foot rot kwa Kiingereza. Sasa tuangalie tununue dawa zile tunaweza sasa kuwadunga. Kuna dawa, kuna magonjwa mengine ile itatokea saa hii. Na kuambia mifugo ya mfugaji ikienda, tunapata watu wamekuwa maskini zaidi.
Naam.
Na wakiwa, kwa sababu huko tunaona hiyo mvua yote inaingia Marsabit, inaingia Wajir North. Huko hata ikitoka hivi waambie walime, unless tuwapindue kutoka kwa ile maisha yao waingilie ukulima. Lakini hiyo ukulima, kwa sababu baada ya miezi 3 2 jilali hiyo mafuriko ishe, watu wote watakuwa wakiangalia hiyo mashamba yao kama nasi ya mifugo. Na hiyo mifugo yote tukizuia kufa na tukizuia na magonjwa na tukizuia, tukishirikiana na county government na national government, umaskini wa assets utakuwa umeenda chini.
Bila shaka, na labda nikikuingiza tu wewe Samuel Mwangi, ni kwamba tumeona pale katika wale walikuwa wanazungumza haswa na Nicky Gitonga katika maeneo ya Kwale wakisema kila mwaka wako katika eneo hile na pale pale walipokuwa wakiishi wamekuwa wakipokea msaada kila mwaka. Je, ni wakati ambapo wahamasishwe wananchi wahame maeneo ambayo yanaathirika kila mwaka?
Mwanzo tukumbuke kwamba kuna miundo msingi pia, hivi kwamba mvua ikinyesha kuna mitaro ya maji, vile maji yanatakiwa kuelekezwa ndio pengine yaelekee kwenye vijito na mito na hata kwenye bahari. Kama hakuna huo muundo msingi, utapata kwamba kila kukinyesha, mvua ikizidi kiwango fulani, maji yanatapakaa, kunakuwa na athari za mapurupuko ya ugonjwa, magonjwa fulani fulani kama vile malaria na mengine ambayo yanasababishwa na mbu. Kwa hivyo tunaona pale ni kama kwamba kuna shida ya drainage ambako maji mvua ikinyesha maji yanakaa pale pale, hakuna pahali pa kwenda. Hiyo ndio hali tunaiona pale. Kwa hivyo pengine kushirikiana na serikali ya kaunti, ambapo tumesikia kwamba gavana mwenyewe anasema kuna mikakati ambayo anatarajia kutekeleza ambayo pengine itamaliza hali ile mara moja na ishe kabisa. Ni kwa kuonyesha kwamba ukiona hali inajirudia kila mwaka, kuna aidha ukosefu wa miundo msingi ambayo inatakiwa kusuluhisha lile jambo liishe kabisa, ama pengine watu wamekaa kwenye sehemu ambayo ni kingo za mto, hivi kwamba mto ukifurika watu ndio wanaathirika zaidi. Na tunaona kwamba kama vile Kano Plains na sehemu zingine ambako ni kingo za mto na ni tambarare, mvua ikinyesha sana tunaona kwamba watu kila msimu wanaathirika, na inabidi pengine watu wakati mwingine wahame ama tutengeneze muundo msingi kwamba mto ukifurika maji hayaendi mbali sana, hivi kwamba tumejenga pengine zile kwa kizungu tunaziita dikes kucontain yale maji yasipite sehemu fulani. Hii ndio hali pengine tunaona tunatarajiwa ndio kusuluhisha hali kama hii.
Na je, kama idara ya utabiri wa hali ya anga, je, mnatoa utabiri wenu mapema zaidi ili kuweza kutoa onyo kwa shirika mbalimbali za serikali na vilevile kabisa wananchi wawe ni wenye kuwa katika maeneo ambayo watakuwa salama kwa muda ufaao, ama ni swala ambalo linatupata kama dharura kila uchao?
Tukichukua mfano kama huu utabiri ambao tunashuhudia athari zake kwa hivi sasa, huu utabiri tulikuwa tumeutoa mwezi wa 8 na tulikuwa tumeusambaza kwa idara zote za serikali na pia kwenye county government. Kwa hivyo si kitu ambacho kimetokea ghafla kikapata watu bila kutarajia, lakini ikumbuke kwamba kama ni mwananchi wa kawaida anangojea mpaka siku ya mwisho ndio aone kwamba hali itatokea kweli vile tulivyotangaza.
Kama ni kweli.
Lakini tunaona kama hapa Nairobi serikali ya kaunti ilikuwa imeanza kuondoa takataka kwenye mitaro ya maji, na kidogo tunaona imesaidia kwa sababu hatuoni yale mafuriko ambayo kawaida huwa tunaipata kwenye hizi sehemu za Nairobi.
Mitaro.
Kwengine pia tulikuwa tumepatiana onyo na watu pengine wakaichukulia mzaha kidogo, kwa hivyo hawakuchukua nafasi ya kuondoka kwenye kingo za mto na kujiepusha na madhara ambayo yametokea. Lakini pia tukumbuke pia kuna mengine ambayo pia watu hawana namna, kama vile kukatizwa kwa mawasiliano. Barabara zimekatika kabisa, watu hawezi kuvuka, barabara zimejaa maji. Hii ni hali ambayo pengine watu wenyewe hawawezi kuepukana nazo.
Naam, katika hali hiyo ya watu kutoweza kuwa ni wenye kuepukana nazo, ndio tutakuwa tunarudi nazo katika baada ya muda usiokuwa mrefu, ambapo tutakuwa tunaangazia tufanye nini tutakapopatikana katika hali tete ama hali ambayo imetupata, labda gari lako liko ndani ya maji tayari, watu wanafaa kufanya kitu gani? Kujaribu tu kutahadharisha wananchi ili wawe ni wenye kujua cha kufanya wanapopatikana na masuala kama haya ya athari za mvua. Usiende mbali mtazamaji, kwani mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.